Thank you for watching KTN's Weekend and One. Welcome back. Now, police in Isiolo have launched investigations into a shooting and acts of vandalism that erupted at the Isiolo County Assembly during Thursday's impeachment motion against Governor Abdi Ibrahim Guyo. 26-year-old Barak Abdullahi, who was injured in the chaos and is receiving treatment at Almasi Medical Center, claims he was shot in the ankle. Isiolo Sub-County Police Commander Joseph Mwendwa confirmed that detectives are working to identify persons who stormed the assembly, vandalized two vehicles, smashed windows and looted furniture and other property. Regarding the shooting, Mwendwa called for caution, noting that an official report filed by a relative described the shooter only as an unknown person, noting that investigators are awaiting a personal statement from the victim to help advance the case.
So sisi naye kama raia tulikuwa tu pale hivyo tushuhudia ni nini ilikuwa inatendeka. So mimi na my friend tulikuwa hapo hivyo, na venye waliingia, maprado ziliingia kwa haraka na kidogo kidogo tu, wakati yenye wanatoka, mimi nimeona tukio imeteremshwa na mlio wa risasi ikalia. In fact, my friend didn't notice. I was the one who noticed, na nikamwambia, "Why are you bleeding?" Yeye mwenyewe kushtukia hata karibu wa faint. So tukambeba tukampeleka hospitali hapo hivyo tu Kenya Power.
Kutoka MC, gari ya speaker iko na flag ilitokea. Speaker ndo alikuwa anakaa left side, akatoa bunduki na mkono wa left akapress. Mimi I was just standing by corner hapo hivyo. Sasa sijui imani imenipiga, nimejikuta hosi, nataka mnichunguzie nipate haki yangu.
Tulipokea wagonjwa zaidi ya 12, karibu wagonjwa 8 walipata jeruhi ambaye sio ile meja. Tuliwatibu wakashonwa.
They ought to desist from speculating on issues that happen, because that one will create unnecessary tension. My advice to them is that they maintain calm and wait for competent investigation bodies like DCI, so as to come up with a conclusive answer as to what happened.
Kajiado Governor Joseph Lenku has lauded his administration's partnership with the Korean government, which he says